Je, wanayo fahamu zao? Je, wako mavumbini au mbinguni? Swali kubwa leo, kila mmoja leo atafuta majibu hayo, lakini shetani amewapotosha wasemao peponi. Je, wafu wako wapi? Je, wanayo fahamu zao? Je, wako mavumbini au mbinguni? Swali kubwa leo, kila mmoja leo atafuta majibu hayo, lakini shetani amewapotosha wasemao peponi. Ibada ya wafu leo hii inaendeshwa katika makaburi, wakidhania kuwa wafu hao wanafahamu ya mambo yafanywayo. Hila za mwovu zimepotosha kweli ya Mungu Baba aliye muasisi. Wafu hakika hawajui neno lolote, kumbukumbu zimetoweka. Mwanadamu anapokufa, pumzi humrudi Mungu wake, mwili nao hurudi mavumbi yake kama ilivyoandikwa. Imani ya mizimu imeteka dunia yote. Shetani aleta mifano ya watu waliokwisha kufa, watokee wenzao waliokuwa hai leo. Ameteka imani za wanadamu wasimwamini Mungu. Imani ya mizimu imeteka dunia yote. Shetani aleta mifano ya watu waliokwisha kufa, watokee wenzao waliokuwa hai leo. Ameteka imani za wanadamu wasimwamini Mungu. Ibada ya wafu leo hii inaendeshwa katika makaburi, wakidhania kuwa wafu hao wanafahamu ya mambo yafanywayo. Hila za mwovu zimepotosha kweli ya Mungu Baba aliye muasisi. Wafu hakika hawajui neno lolote, kumbukumbu zimetoweka. Mwanadamu anapokufa, pumzi humrudi Mungu wake, mwili nao hurudi mavumbi yake kama ilivyoandikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya kipindi. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunapoanza kipindi hiki uwe nasi, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Siku ya jana tuliangalia yale mambo muhimu ambayo mama aelewe vizuri kuhusu mume wake, na nilisema kwamba leo tunamalizia ili kesho tuongelee vile vya jumla. Ila nikuambie hili, kukimbia migogoro ya ndoa ni sawa na mtu anayekimbia kwenda shamba kwa sababu kuna baridi. Kwa hiyo hiyo ikae akilini mwako. Usikimbie, tafuta utatuzi. Haleluya. Kumbuka tumesema hivi, ukihitaji ongee na mume wako akusikilize vizuri, anataka kujua umuhimu wa mazungumzo. Wanaume kwa asili ni watu wa mantiki. Yeye haongei kwa misisimko, anahitaji ajue kuna umuhimu gani kuongea jambo hilo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukashangaa mume wako hakuungi mkono kwa stori unazompa, maana stori unazompa nyingine hazina mantiki kwenye ubongo wake. Yaani mnaongea ili nini? Yaani mkute mwanamume mnapiga stori ya namna ya kupika wali pilau, kwamba unachanganya kitu gani. Akikukatisha unamuita ni jeuri. Sio jeuri, hivyo vitu kwake havijengi. Mpe habari ya kulima eka 20, 10, mwambie tutalima limaje. Hapo anaelewa vitu vyenye mantiki. Anataka urahisishe mada kwa kuweka wazi mambo au mada husika. Usimzunguke. Nina jambo, nina lipi? Weka wazi, tunaongelea ada ya mtoto, mwisho wa kunukuu. Ubongo wake utaelewa vizuri. Atatoa ushirikiano mahali sahihi na wakati sahihi. Usimkute yuko bize na kazi fulani ndipo unamchomekea habari zako. Tafuta wakati sahihi. Atajisikia vizuri kuongea endapo mazungumzo hayo hayataangusha heshima yake au wanaume wake. Kwa lazima apime haya mazungumzo natokeza au sitokezi. Kuna video moja nafikiri mmewahi kuiona wale ambao mnaangalia mitandao ya kijamii. Mama ameingia chumbani akakuta simu ya mume wake, akaingia kwenye picha. Picha ya kwanza jamaa amesimama na msichana hapo na mwanamke. Dada akaendelea kuscroll. Ya pili anakuta yule mwanamke yuko kwa mbele amemkumbatia. Ya tatu amekuta wako sehemu nyingine tena, akachukua tu ile simu yake akampelekea jamaa. Jamaa alikuwa anakula ugali. Na alichofanya tu alimuonyesha namna hii. Akascroll ya kwanza, ya pili, jamaa alivyoangalia nguvu ziliisha, akawa anakata ugali vizuri ila anachovya kwenye maji ya kunawa. Na wala hashtuki, anaendelea kama kawaida. Hapo uelewe kwamba mwanaume amekamatwa. Ongea jambo moja kwa wakati. Usimchanganye mwanamume kwa kumwambia vitu vingi kwa wakati mmoja. Ubongo wake hauwezi kubeba vitu hivyo. Wanawake ndio waliumbwa hivyo, niliwaambia kwa ajili ya malezi ya watoto. Wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Angalia mfano wanawake wa Kiafrika, anatwanga mahindi, unga, sijui kitu gani, wakati huo huo anachemsha maharage pale. Wakati huo kuna mtoto amelala, vyote anafanya kwa wakati mmoja, lakini mwanaume hawezi. Sema unachomaanisha, usimzunguke. Usimzunguke. Mume wako anapokuuliza, je, una shida? Mwambie ndio. Sio mama fulani, una shida? Niko sawa. Imeisha hiyo. Ataendelea na kazi zake. Sasa unasema katika wanaume katili ni huyu. Hata haniulizi zaidi. Aulize nini? Straight mwambie leo siko vizuri. Mpe tatizo la kutatua. Yaani moja kwa moja mwambie nina shida hii na hii, naomba usaidizi wako. Mwanamume ni mwepesi na kutatua. Usiongee naye akiwa amechoka au akiangalia TV au anasoma gazeti. Usifanye hivyo. Usitumie lugha ya kulalamika. Tumia sentensi zilizo wazi. Mwanaume yeye unapoongea kwa kulalamika, ubongo wake unapata tabu. Yeye anajiuliza nimekosa nini? Huyu mama ana shida gani? Ana shida. Lakini ukienda moja kwa moja anakuelewa. Wanaume hawako vizuri katika kusoma mawazo. Hivyo ukimweka kwenye mafumbo unampa wakati mgumu. Wanawake wana uwezo mkubwa sana kusoma mafumbo, wana uwezo mkubwa, Mungu ameomba hivyo, lakini sisi hatuwezi. Kwa hiyo usimzunguke kwa mafumbo mafumbo kidogo kwamba hivi unajua tatizo la leo. Mmenielewa? Kuna bwana mmoja ambaye ameeleza kuhusu wanaume, anaeleza maneno haya.
Anasema wanaume tunapokuwa na ujumbe muhimu, yote tusemayo tukiwa na hasira ni ya kupuuzwa. Anaitwa Frank Pittman kwenye kitabu kinaitwa Man Enough, ukurasa wa 248. Sikiliza sasa, mama kaa vizuri. Kuna saa mnapishana kwenye ndoa na ni kawaida. Nimesema ni kawaida. Yaani kama kuna ndoa ambayo hampishani mawazo, mmoja ni zezeta. Maana yani wewe huna mawazo tofauti. Ina maana kwamba kila unachoambiwa sawa, tupike makande wiki nzima sawa. Yaani hata utoi changamoto kwamba kuna ugali, wewe kuna shida kidogo iko hapa. Sasa sikiliza. Mwanaume anapokuwa na hasira, na hasira imeruhusiwa. Usije ukafikiri kwamba kuwa na hasira ni vibaya, imeruhusiwa. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na hasira yako wapi? Sasa iko hivi, sisi tulivyo wanaume wote, kama kuna hali ya kutokuelewana na ikaleteleza hasira, ikiwa kuna neno lolote ambalo nimeongea wakati ule, usichukulie serious. Gumu ambalo limekuumiza, usichukulie serious. Maana huwa tuna staili ya kurusha mabomu ya kujitetea. Kwa litakuja bomu gani ambalo unaona hili ndio linakufaa uondoke, litarushwa tu. Unaweza ukasikia wewe mwanamke kichwa kigumu. Mwanamke kwa sababu anafikiri kwa hisia, akitoka hapo, nimeitwa kichwa kigumu, nimemzalia watoto kichwa kigumu, nampikia chakula kichwa kigumu. Unaona jinsi linavyopanua eh? Litakuwa kubwa. Unashangaa mtu halali vizuri, kuna shida gani sasa? Ameniita kichwa kigumu. Tena kwenye ubongo wa mama hapo vinaendelea vitu vingi, unasikia hivi kweli kichwa kigumu, nimlelee watoto mpaka darasa la 7, kichwa kigumu. Ukikuta mzee ameongea kitu akiwa na hasira, usichukulie serious. Yaani baada ya pale imekwisha. Sikia, ni wanaume wachache, inakadiriwa ya kwamba ni asilimia 35 tu wanaweza kuomba msamaha kwa mdomo. Iliyobakia yote wanaomba msamaha kwa vitendo. Kwa hiyo mmekosana, unasubiria sema, yani lazima niombe msamaha. Hawezi tena niseme asiombe msamaha. Unashangaa akija jioni kilo 2 za nyama. Wewe umesubiria kuomba msamaha, lakini mmepiga dagaa muda mrefu, leo kilo 2 za nini? Hiyo ndio samahani hiyo. Kwa hiyo wasome waelewe. Wapo ambao wanasema samahani, lakini ni kundi dogo sana. Sikiliza. Kwa kuwa hatushindi kwa kubishana, ambao walikuwepo jana wanaelewa hili. Kwa kuwa hatushindi kwa kubishana na mwanamke, tuna njia mbili tu za kushinda maneno. Moja ni kukimbia au kuwa wakali. Kwa hiyo uelewe. Nilishamwambia wanawake wana misamiati mingi, wana maneno mengi, wanaongea sana. Tukiona tumezidiwa, tunajitetea kwa namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi napunguza sauti ili ikae kwenye akili yako. Tafiti zimefanyika. Wanaume asilimia 98 ambao wanachelewa kurudi nyumbani, walipoulizwa kwa nini, walisema tunakwepa maneno. Ndio maana mwanzoni nikaanza na ile kauli kwamba kukimbia migogoro ya ndoa ni sana kukimbia kwenda shamba kwa sababu ya baridi. Kwa kilichoko lazima mkae chini muishughulikie. Mwanaume anafurahi sana kama ukimpa muda wa jambo zito kuliko kumlazimisha atoe jibu saa hiyo hiyo. Hujanielewa hadi ya kukute. Unaambiwa nataka jibu. Ukisikia nakwambia nipe muda, mpe muda. Kwa nini? Kwa asili wanapenda kutatua migogoro wenyewe, hilo linawapa kujisikia vizuri. Ndiyo maana sisi ni wagumu kuomba msaada. Tunapenda kupambana wenyewe. Kama umelea mtoto wa kike na wa kiume, kuna tofauti zifuatazo. Mtoto wa kiume Anapofikia ile level ambayo tunasema kwamba testosterone zake, ile homoni ya kiume imeanza kusambaa kidogo, inaanza kusambaa zaidi miaka 18 kwenda juu inakuwa ni nyingi sana. Kufika miaka 35 kwenda juu inashuka, inashuka sana, inashuka sana mpaka kufika miaka 60 inaendelea kushuka zaidi. Lakini hapa katikati akiwa kawaida, inavyokuwa katika hali ya kawaida, ukikashika mkono, umezoea ukashike mkono wakati mnapotembea, kuna saa kanagoma, mnapanda hapa, kanakwambia niache nipande mwenyewe. Unajua huyu ana hulka za kiume, maana kwa asili wameumbwa kutatua migogoro wao wenyewe. Ndio sababu wanaume wengi wanaongoza kupata viharusi, stroke. Sababu ni kwamba ana jambo lake hataki kusema, anapambana mwenyewe mpaka siku mama unakuja kujua kwamba kumbe nyumba mliojenga jamaa alichukua mkopo kwenye SACCOS. Sasa unashtuka, mbona huyu jamaa kila ikipita pikipiki anashtuka, kuna nini? Kumbe anawaza pikipiki ya mkusanya mikopo ya SACCOS. Anapambana mwenyewe. Sasa sikia kwa dakika hizi chache, matatizo ya ndoa yapo kwenye makundi mawili tu, ili likae kwenye akili yako. Kundi la kwanza ni yanayoondolewa, kundi la pili ya kurekebisha. Tuliza akili yako ili uweze kuelewa vizuri. Kama nina kiti, table chair tuliyoizoea iko hapa. Table chair ninapohitaji kuibadilisha kuwa stuli inawezekana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kurekebisha, unaweza ukarekebisha ukarekebisha kikabadilika, lakini kuna kitu kingine ni cha kuondoa kabisa. Nakupa mfano, mtoto ameenda choo pale ndani, kuna cha kurekebisha? Ni kufanya nini? Kwa hiyo kuna tabia katika ndoa ili iwe na amani ni za kuondoa kabisa, hazina mjadala. Yaani huwezi kusema hapa ni kurekebisha, yaani ni kuacha. Haleluya. Ni kuziacha na kuondoa kabisa kabisa kabisa. Ukiona kwamba kuna marafiki wanachangia kuvuruga ndoa yako, yani ni rahisi kabisa, kata, waondoke hao kabisa kwenye maisha yako, kata kabisa, ondoa kabisa kabisa. Acha kusema ngoja wabaki baki tu, maana sasa nitawakwaza. Kwaza mtu lakini uokoe ndoa. Haleluya, haleluya. Lakini vya kurekebisha ni vipi? Ni zile hulka tulizozaliwa nazo, temperament. Umejijua kabisa kwamba wewe ni choleric, wewe ni sanguine, wewe ni phlegmatic, wewe ni melancholy. Anza kuangalia madhaifu ya kundi husika ili urekebishe, kwa sababu kuna vitu vya kurekebisha. Niliwaambia hapa hakuna kundi zuri hata hili, wote tunamhitaji Yesu Kristo. Utakuta kuna uzuri fulani na kuna nini? Kuna ubaya. Kwa hiyo kuna vitu vya kurekebisha. Unasema hiki naweza nikarekebisha, hiki naweza nikarekebisha. Mfano, wewe kila siku nyumbani kwako unaingia saa 5, saa 6, saa 7. Ni nyumbani kwako. Hiyo sio swala la kusema kwamba hapa sasa ninarekebisha, ni kuondoa hiyo tabia. Haleluya. Haleluya. Na nyingine, baadhi ya mila za Kiafrika zinakataa mzazi kuwa na urafiki na mtoto. Yaani atakiwa mtoto akuone kama simba. Ilikuwa ni kwa wakati huo. Kwa kizazi hiki ninawashauri wote mnaonisikiliza, kama kuna marafiki zako wa kwanza, watoto wako. Kama mtoto wako hawezi kukuambia changamoto anazopitia, atamwambia mtu mwingine ambaye atampotosha. Yuko sawa sawa? Nilifurahi sana, kuna mzee mmoja namtolea mfano, kijana wake alianza kuvuta bangi. Alinishangaza, ndio alimleta kwangu kwa ajili ya ushauri na saa. Nikamuuliza mzee, ulijuaje? Anasema alikuja kuniambia mwenyewe. Akaniambia, baba, siku hizi navuta bangi. Nikamwambia mzee, we ni super. Kama kijana amekuambia. Nikamwambia sasa ukafanyaje? Anasema sikuhamaki. Nikakaa naye nikamwambia, mwanangu, katika ujana watu hupitia mengi, na mimi nilipitia ya kwangu, ila hayafanani na ya kwako. Sasa bangi itakufanya kichaa, kilichopo ni kupeleke ukasaidiwe. Ni marafiki na baba yake, mpaka namsimulia, leo nimepiga vichungi viwili, leo nimepiga kimoja, naendelea kupunguza. Sasa baba yako wewe unamuelewa, nenda kamwambie kwamba unavuta bangi, utasikia katafute baba mwingine huko huko. Tusimame tuombe.